69Mediatz exclusive update.
Yes sir, hii ni The Blueprint season ya kwanza, episode ya kwanza kabisa, right? And it's your boy Big Lavish himself, the real alpha male in this bitch, you feel me? So the same animal but the same beast, right? So hii hapa ni The Blueprint na siko mwenyewe, nipo na wanangu wawili, washikaji zangu, right? So uko poa?
Yeah. Ah, bwana, mimi niko fresh yako by the name of Ali Double 13.
Okay, that's what's up, that's what's up. What about you, little mom?
I'm fine. My name is Marika, or you can call me Golden Voice.
Golden Voice. Okay, that's what's up. I like that. So, karibu, hii ni the Blueprint right?
Yes.
Yeah.
So, take a mada and then kila mtu ataeka anachojisikia, right?
Sawa.
Ambacho ni sawa kwake, right? Okay, so swala kwanza lasema should women shoot their shots to men, ambao hii ni segment ya kwanza, sawa?
Okay.
What do you think? Yani unafikiria nini kuhusiana na hichi? So should women shoot their shot to men?
I say kwangu mimi it's okay yani. Yani kwa nini express feelings zake kwa mwanaume bwana?
Umeona?
Aende tu unafunguka. Mbona kama sisi tunavyofanya it's like tuna mabomu tunajilipua yani.
Yeah, unajichanganya.
Unajichanganya, unafika pale and then like I like you.
Yeah, for sure.
Yeah, I had a crush on you for almost 2 years, maybe 1 year, for months, and I'm like, I want you. Yeah.
That's what's up. That's what's up. So, okay, what about you? What about you?
Ah, kwa mimi bwana, unajua kuna vitu ambavyo tumeshajiwekea sisi Watanzania kwamba msichana kwenda kumapproach mtoto wa kiume, kwanza hata kwa mwanaume pia anaweza akakuona kwamba huyu dada labda muuni au nini, lakini kwangu mimi, kwa mimi nijiongelee mimi kama mimi kwa kweli kama nimempenda mtu mwanaume namwambia kama atakavyonichukulia anavyonichukulia hivyo hivyo, lakini ujumbe, lakini lazima niseme.
Whatever. Okay, umesha kufanya hivyo?
Yes, nimefanya.
Damn, that's what's up. I like that.
Nimefanya uzuri, jamaa akawa amekubali, tuko pamoja.
We have a confident woman in here.
Bado unahitajika.
Sawa sawa. Sasa mi kwa upande wangu mi naona ni sawa. Afu watu wengi hawajui kwamba mwanamke akija kwa mwanaume and then akiexpress hisia zake inakuwa ina hit different. Umeona? Yani mwanaume anakuwa ana feel like, okay, nigga, I'm that nigga, you know what I'm saying? So ni kitu fulani hivi amazing, watu wengi hawajui. Au kuna ile like mwanamke wako akusifie kwamba okay, you look amazing, umeona? Kuna ile smile ambayo mwanaume anakuwa nao usoni, like this is different, umeona? So yeah, that's what's up. Mi nahisi ni sawa kwa mwanamke ku shoot their shot kwa mwanaume, japokuwa kuna ile like inabidi mjuane kidogo.
Ndio.
Yeah, kwa sababu huwezi kukutana na mtu on that day and then uambie kwamba wewe unamuelewa afu umjui, inakuwa like okay, wewe vipi?
Lakini kuna ile, ngoja niongee, lakini kuna ile kitu ambayo labda unakuta kama hivi umeshamwambia, labda mimi nimekuambia wewe hisia zangu, tumekubaliana, ikafika kipindi we hauendi kama vile mimi ninavyotaka. Mwisho wa siku nitakapoanza kukulaumu utaanza kwanza mimi sikukuapproach, wewe ndo ulikuja ni. Kwa hiyo imefika kipindi sasa hivi hata kama mdada amempenda mkaka, yani ataona tu azihifadhi hisia zake. Labda kama maana kuna wale wengine ambao wao hawezi kukwambia, lakini kuna vitu vile unavifanya unaona kabisa huyu dada kama ananipenda. Kwa hiyo mwenyewe ndo utajiongeza. Sasa usipojiongeza, kwa sababu tayari zishatokea hizi za kuonekana kwamba mwanamke hataki kumapproach mwanaume, kama hivyo kutokea na hizo misunderstanding, kwa hivyo
Inakuwa uongo. Alafu nahisi wanawake wengi wanaogopa kukataliwa. Kwa sababu wanasema mwanaume ana handle sana rejection vizuri kuliko mwanamke.
Ndio, ni kweli.
Mwanamke ukimkataa mwanamke will be like, nikoje haya, kwa nini kanikataa, you feel me? Because anaonekana vizuri, ana muonekano mzuri, anavutia, sauti, and then unaenda kwa mwanaume afu mwanaume anakuambia no, mimi siwezi kuwa na wewe.
Na pia Pia inaweza kukuumiza.
Kuna reasons, kuna reason behind bwana.
Kwa sababu utatoka hapa, mi wewe umenikataa, ukatoka ukaenda kumfuata bwana adabu. Utakavyomwambia, yani mimi nakuwa naona aibu. Yani nitakuwa tayari yani umeshaniharibia kila kitu. Yani hii kutongoza bwana, kumapproach mtu hata kwa wanaume pia ni ngumu kukataliwa.
Yeah, ndo maana For sure. Sema si wanaume tunaendo rejection vizuri like Yeah, yani nachukulia kama vile mi mtoto wa kiume vitu vya kawaida tu.
Fresh tu yani. ni unyama kwetu.
Justin Bieber kakataliwa, mi ni nani, umeona? So vitu vya kawaida.
Sema japo wengine tunaumia sana. Unajua kuna mwingine akipewa ile rejection anaichukulia.
So personal yani, it's like mimi nina nini, mbona mtu fulani anakubaliwa alafu mimi kama unajua inaumiza.
Yeah, for sure, for sure.
Wengine wanachukua mpaka maamuzi magumu, yanafanya na commit suicide na nini. Mapenzi unajua na nguvu.
That's crazy, bro. That's crazy. I know.
Yanarun dunia. Kuna msanii mmoja ameimba kabisa akasema mapenzi yanarun dunia.
You feel me?
Hichi kitu hapa.
Yeah.
You feel me? That's what's up. That's what's up.
Yeah.
Okay. What do you think about dating a seasoned person? Like kwa wale ambao hawajaelewa maana seasoned person ni mtu ambaye amekuzidi umri. Yani mtu ambaye anajua maisha vizuri kuliko wewe. So wewe unafikiriaje, my G?
Yaani mimi kwangu kwanza,
Yeah.
dating a seasoned person is not right kwangu mimi kwa sababu kuna vitu mimi nitavihitaji ukiachana na masuala mazima ya mahusiano, fedha, kipato and everything like that, but you know I'm a type of that guy who likes having dirty stuffs.
Ah, kwako, yeah. Yeah, for sure.
You know, dirty stuffs. You know what I mean when I say that dirty stuffs, like we having this kind of moment, ni kama vijana, romantic things like having sex, like yani kama vijana, unajua mimi nimepiga target yangu huko.
Yeah, for sure. Sema kuna
Kuna vitu nataka kuvifanya kwa mtu wangu, alafu anakuwa ni mtu ambaye ameshanikata age, yani yuko mbali, fanya hivi like ah, no, usifanye hivi, na usifanye hivi, ah.
Yeah. Anakuona kama vile limbukeni, yani hivi vitu mbona sisi tushafanya, yeah.
Kama limbukeni, yote tushafanya kabla na kwa yani hivi nakata ile moment fulani inakuwa inapotea, lakini ukiwa na mtu fulani ambaye wewe uko naye kwenye age yako, kuna vitu hajawahi kuvifanya, unaona, hajawahi kuvi-experience, so unakuwa wa kwanza kumuonyesha.
Yeah, for sure. Sema kuna mashangazi wanaita mzee wangu.
Ah, nah. That's not kind of my things, bro.
Kuna mashangazi wanaita. Mi na sioni kama ni kitu kibaya though, kwa sababu I'm a Muslim, umeona, na tukifuata sunna sisi kama Muslim kwamba prophet wetu kwamba ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri, umeona, so naona ni kitu cha kawaida.
Okay.
Though mi nataka ni experience relationship na mtu ambaye nipo naye the same age au nimemzidi kidogo, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye amekuzidi umri kuna vitu vingi ambavyo yeye anavijua alafu unakuvifahamu. Ni kitu kizuri though. So ila mi nataka ni experience kwanza a relationship na mtu ambaye niko naye umri sawa ama nimemzidi a little bit, umeona, ili tuweze kuwa on the same lane, umeona, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo kama ulivyosema, like kuna vitu hutoweza kuvifanya as you know.
Okay.
Yeah. But kuwa na mtu ambaye amekuzidi umri is cool, yani sio kitu kibaya kwangu mimi, umeona, kila mtu ana perception zake. So what about you, Lomo?
Kwangu mimi bwana, mimi kama mimi binafsi hata katika maisha yangu kawaida, mimi sipendi kuwa na mwanaume ambaye mimi nimempita umri. Yaani kama nakuwa na mahusiano na mtu, basi naona bora yeye ndo awe amenizidi mimi umri.
Unahisi kwa nini unaona hivyo?
Yaani kwangu mimi naona haijakaa sawa kwa sababu kuna vile vitu ambavyo unaweza ukatamani udeke. Sasa unajua huyu mtoto mdogo tena anaona jimama linadeka.
Kuna watoto
Labda ukutane na mtu labda ana mwili mkubwa. Unakuta kuna mwingine mimi nimemzidi umri lakini mwili wake hata tukitembea tuna kama hivyo.
Kama mimi hapa, mimi,
You feel me? You feel me?
Nikitembea naye kwa hiyo nitaonekana ni nani mdogo wangu. Naona kuwa mtu ambaye kidogo mwili wake ipo. Lakini kwa mimi kama nitadate mtu ambaye amenizidi umri, basi yeye ndo awe amenizidi mimi. So mimi nimzidi yeye. Kwangu mimi ndio hivyo. Naweza nikadate na mtu ambaye amenizidi umri, lakini sio yule ambaye mimi nimemzidi umri.
Imesha kutokea kwamba kwenye back in the days huko kwamba umesha kudate mtu ambaye yeye ni mdogo afu ni mkubwa? Nyuma.
Yeah, nishai kudate naye na nikaona ya matatizo, nikaona kabisa hapa siwezi tena kuchagua choice hiki.
Issue ilikuwa ni nini yani? Ilikuwa ni yani age au mkiwa barabarani hivi ndio watu wanaongea ama ilikuwaje?
Kwanza yeye miili yetu kwanza iliendana.
Okay.
Lakini kitu kilichokuja kuzingua sana, yani anakuwa bado ana utoto utoto mwingi.
Ah, okay. Haja grown. Haja grown.
Yani akili yake yani bado inakuwa inawaza vile vitu ambavyo wewe tayari ushapita, unajaribu kumrekebisha bwana hichi na hichi hichi, bwana faida yake ni hii, na ni hasara yake ni hii. Yeye anakuwa bado ndo anachipukia. Kwa hiyo nikaona hapa ni bora niwe na mtu ambaye age imeenda.
Kwa hiyo umemkataa, utakuwa umfundishe.
Hicho ambacho nilikuwa nimekisema mimi, unajua hapo.
Yeah, utakuwa
Umeona eh? Usikute alikuwa anakifanya kitu kiko sahihi kwake. Unajua?
Labda alikuwa anafanya vitu fulani romantic, lakini wewe kwa sababu ulishavi experience huko way back, unaona kama pia anakufanya kitu fulani hivi, yani kama mbona kama anazingua, mbona kalimbukeni. So umeona?
Yeah, for sure, for sure.
Yani, Mimi kwangu haiko sawa bwana.
Kwa hiyo hapa hatuwezi tuka conclude, kila mtu ana majibu yake.
Ah, mimi siwezi kwa kweli. Yani it's better travel kitu fulani kidogo dogo hivi, hata kama kamaliza shule hivi ndo kana pita pita kwa street na nini, una yani si kidogo dogo, unakitengenezea lifestyle fulani kwamba mimi nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, hivyo tunapita.
Yeah, alafu kuna ile picture kwamba I'm a man, kwamba I'm a leader. Kwamba naweza nikasema kitu na akafuata, naweza nikafanya hichi na akafuata.
Yeah, I'm a leader.
Umeona, kuna zile leader traits ambazo unakuwa nazo. Yeah, for sure.
Sasa unadate na mtu mzima unamwambia fanya kitu fulani. Like, what?
Hujakuwa na watu wakubwa, watu wazima, right? Yeah.
Na akakuzingua, akakufanya kama meme. Ah, mbona so small alafu vitu kama hivyo nakuwa so fresh.
Yeah, hizi ni perception. So hata wewe ambao unaangalia una perception yako. So kama upo Instagram right now, I mean upo YouTube right now, subscribe 69 Media hapo chini utakuwa umetisha kinoma.